Ni takriban watu 980 waliosajiliwa na taasisi hiyo katika makundi tofauti, kama anavyoeleza katibu mkuu wa TAUZAKTA Sheikh Kombo Hussein.
Tunashukuru kwa kiwango ambacho tumefikia. Tunabahatika kupata watu wanaotuamini na kuleta sadaka zao kwa ajili ya kusaidia makundi. Hapa ukiingia katika ofisi utaona kuna makundi tuliyowasajili makundi manne. Kuna kundi la watoto yatima, kuna kundi la wazee wasiojiweza, tuna kundi la wajane, lakini tuna kundi la walemavu. Haya makundi tumewasajili ili tuyasaidie mafungu ya sadaka yanapokuwa yamepatikana.
Ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukitafuta wafadhili kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuisaidia jamii ili iweze kujikimu na vitu mbalimbali. Kwa hiyo leo tumepata misaada ya chakula pamoja na mafuta ya kula, sukari na tambi.
Aisha Saidi, mkazi wa Msamvu, ni mmoja ya watu waliofika katika ofisi hizo kupokea msaada huo. Hapa anatueleza hali ya mtoto wake mwenye umri wa miaka 3.5, lakini bado hajaweza kutembea.
Na mtoto ana miaka 3.5 ambaye hatembei. Shida yake kutokutembea tu. Kisha ukimsimamisha huyu mtoto hapa kwenye kiuno huwa pazito, na kwenye magoti huwa yananyong'onyea hivi. Ila hajawahi kufanyiwa kile kipimo cha kumcheki cha mwili mzima, bado hajafanyiwa. Yaani kama Mungu akifanya wepesi, nilikuwa naomba tu afanyiwe kipimo, nipate msaada wa kufanyiwa kipimo kile cha kuchekiwa mwili mzima ili ijulikane shida iko wapi, kwa sababu hajawahi kufanyiwa.
Wahitaji 100 wamepatiwa msaada, ambapo pamoja na kuishukuru taasisi hiyo, wamewaomba wadau wenye uwezo na taasisi zingine kuendelea kuwasaidia watu wenye uhitaji, kwani wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali bila msaada wowote.
Tunaomba kama mashirika yote yaliyokuwa pembeni, kilio chetu akisikie. Sisi hatuna mbinu ya kutafuta riziki, lakini kuna waungwana wanajitokeza kutusaidia. Mwenyezi Mungu awape wepesi na kutupa wapate uzito wowote wa kutujali sisi, au wafike sehemu yoyote ya kutujali sisi, kutuombea wafadhili waje watustiri.
Kama kuna mashirika mengine yana uwezekano wa kutusaidia, aidha vitendea kazi, aidha hata vingine vilivyokuwa vikubwa zaidi ya hivi, waweze kutusaidia, kwa sababu hivi unavyotuona tuna wanawake, tuna watoto, sawa, ni watoto ambao na ni familia ambayo inatutegemea sisi, alafu utafutaji wetu umekuwa ni mgumu mno.
Kwa yeyote atakayeguswa anaweza kuwasiliana na uongozi wa taasisi hiyo kwa simu namba 0717337919. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.